William Ruto has dismissed the formation of political coalitions in the country, stating that such alliances were signs of defeat. The DP noted that the country is after leaders who have beneficial programs and plans for the society so as to uplift the lives of Kenyans. Speaking when he hosted religious leaders from Tharaka Nithi County, Ruto urged leaders to decline the temptation of retreating to ethnic political alliances that will damage Kenya's social fabric and development agenda.
Kwa sababu kuna wale walipanga njama ya kuvuruga Jubilee na kuingiza pepo ya kuvuruga watu na kufukuza watu. Nia yao ni kuturudisha katika vyama vya kikabila, ndio watugawanye, ndio waendelee kufanya yale wanataka wao, wananchi wakiwa wamegawanyika. Mimi nawauliza, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu sisi wote kukaa pamoja. Hata nyinyi kama wahubiri mnajua hivyo, kwa sababu Zaburi inasema ni jinsi gani inampendeza Mungu mandugu wakikaa pamoja kwa ushirikiano.
Bottom up unasikia ikiitwa takataka, ni mambo ya kuinua mwananchi mdogo. Mwananchi mwenye hana ajira apate ajira, mwenye hana biashara apate biashara, na sio upate ili uringie wengine ati sikuwa na kazi na sasa niko na kazi. Ni upate ili utusaidie pia kupanua uchumi wa nchi, nchi iweze kuendelea, au sio? So mkisikia wengine wakiita takataka, muwasamehe, mjue ni kutojua. We want to do politics that is about interests, not about our tribes or our ethnicities, si ndio?
Muambie hao sio takataka. Huyu mzee ambaye aliongea hiyo maneno tunamsamehe kwa sababu neno la Mungu huwa inasema tunasameheana. Lakini tunaelewa amezeeka, na unajua mtu akizeeka sometimes huwa anashikwa na ugonjwa ile ya akili ile inaitwa senile. Inaitwa nini? Eh? Dementia. Dementia hiyo. Mtu akipata na hiyo ugonjwa, by the way, ukiwa mzee unaanza kuongea opposite of what you mean.
You're watching your